Pamoja na kwamba haikuwa nia yetu ya msingi. Nia yetu ya msingi ilikuwa ni kuja kuangalia miradi ya TEDAP. Lakini kwa vile tulishafika Mirerani huko nyuma mwaka 2016, tukakuta kwamba kuna watu hasa hasa wao wa migodi, kuna sehemu ambazo zilikuwa zinaonyesha dalili za wizi kwamba wanatuibia umeme wetu. Sasa tukaona kwamba ni vizuri sasa baada ya kutoa maagizo meneja wa hapa wilayani afanye nini na meneja wa mkoa afanye nini. Sasa tukataka sema tuende tena tuone kama maagizo yetu tuliyotoa yamefanyiwa kazi na matokeo yake ni yapi. Kwa hiyo tulipofika, unaona kwamba tulianzia ofisi ya meneja wa wilaya. Meneja wa wilaya akatupa karatasi ambayo ilikuwa inaonyesha umeme unaokuja unaotumwa kutoka Kia substation na umeme unaonunuliwa na wateja. Umeme tulionao kwa sasa hivi kwenye grid ukilinganisha na mahitaji, saa yoyote ile, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, tuna umeme mwingi kuliko mahitaji. Unaweza ukakuta tunasema tuna megawati 300 ambazo kati ya hizo labda 100 ziko kwenye mitambo inayotembea, 200 iko kwenye mitambo ambayo iko tayari kuwashwa. Kwa hiyo umeme tunao wa kutosha. Mtu yoyote mwenye kiwanda, mwenye biashara yoyote ambayo inahitaji umeme awasiliane na meneja wa kanda au meneja wa mkoa aweze kumuunganisha umeme.
Mirerani ni eneo ambalo linahusika pamoja na wateja wengine, pia tuna wachimbaji wa madini ya Tanzanite. Tuna wateja wanaofikia 4426, lakini pia pamoja na kwamba wateja waonekani kuwa wengi, matumizi ya umeme Mirerani ni makubwa kwa kiwango kikubwa. Wastani wa matumizi yetu kwa Mirerani yanafikia karibu megawati 4. Pia tunakuwa na changamoto kadha wa kadha ikiwemo wizi wa umeme. Pamoja na kuwepo kwa changamoto ya wizi wa umeme, tumefanya jitihada kubwa kukabiliana na wizi huo, ikiwa ni pamoja na kuwa na informers ambao ni miongoni mwa wale wanaporo walioko kule kwenye maeneo ya migodi. Kwa hiyo mara nyingi wanapoona tukio lolote linaloashiria wizi wa umeme, wanatoa taarifa, tunafanya utafiti na tukithibitisha pale kuna wizi wa umeme, tunaandaa mtego wa kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Kwa mwaka huu toka Januari mpaka mwezi huu wa 5 ni mteja mmoja tu ambaye tumemkamata kwa wizi. Kwa hiyo tukijaribu kulinganisha na takwimu za mwaka jana, kulikuwa na kiwango kikubwa zaidi, na tunaona wazi kwamba tumefanya jitihada kubwa za kutosha kukabiliana na wizi wa umeme.